Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea jioni ya leo ni kwamba siku ya leo yule ambaye ni Waziri Moses Kuria ameweza kumtembelea kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga katika makao yake kule Karen. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na kama unavyoangalia kwenye screen yako ni kwamba yule ambaye ni Waziri Moses Kuria ambaye ni waziri wa utumishi wa umma ameweza kufanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Ziara ya Moses Kuria inajiri wakati ambapo kiongozi huyo aliweza kuandika kwenye mtandao wake wa Twitter ama mtandao wa X akiweka wazi kwamba ameomba msamaha wale wote ambao aliweza kuwakosea. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kwamba sasa Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kumtembelea Raila Amolo Odinga ili kumuunga mkono kuhusiana na azima yake ya kuweza kutangaza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Lakini ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambapo tunajua vizuri kwamba Moses Kuria mara nyingi alikuwa akimharibia sifa Raila Amolo Odinga, lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti, ambapo viongozi wamebadilika na tuliweza kushuhudia naibu rais Rigathi Gachagua pia akifunguka na kuweka wazi kwamba anamuunga mkono Raila Amolo Odinga kwenye azima yake ya kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika, nazungumzia AUC. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.